Kongamano la leo ni kitu kizuri sana kwa sababu imetoa mwanga au picha halisi ya wanenaji ambao wako Tanzania, na nipende kumpongeza sana mwandaaji Rodrick Nabe kwa sababu ameweza kusogeza nguvu ya wanenaji katika nchi yetu ya Tanzania, na hili ni jambo jema kwa sababu wengi wana hiyo tamano au tamanio la kufanya vitu lakini wanakosa platform. Kwa hiyo leo ni mahali ambapo watu wengi wamejifunza na wamefikia mahali pazuri.
Sasa unamwambiaje huyu mtu ambaye yuko nyumbani, alikuwa anajua kongamano la leo, lakini yeye anaamini kwamba hawezi kwenda kutoa hela yoyote kumsikiliza mtu anayeongea?
Ukombozi wa Mwafrika ni fikra, ndio hapo tunapokosea. Afrika ni bara ambalo limejaliwa kuwa na resources, sijui kwa Kiswahili tunasemaje, kuwa na rasilimali nyingi sana tunazo, lakini kwa nini bado ni maskini? Ni kwa sababu fikra zetu. Na kuna msemo uliwahi kusema huko nyuma ambao inabidi tubadilishe, wanasema ukitaka kuficha jambo kwa Mwafrika liweke kwenye kitabu au liweke kwenye maandishi. Kwa hiyo nafikiri sisi kama kizazi kipya ni lazima tubadilike na huo utamaduni kwamba lazima tufike mahali tuanze kubadilisha fikra zetu. Tukiweza kubadilisha fikra zetu, then kubadilisha maisha yetu ni kitu rahisi sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo niweze kuwasihi watazamaji na watu wote, ukisikia kitu cha namna hii jitokeze, nenda mahali jifunze. Huwezi jua wazo moja linaweza likabadilisha vipi maisha yako. Lakini pia watu unaokutana nao, networking. Hapa kuna watu wengi ambao wamefanikiwa katika hii sekta ya unenaji, wamefanya vizuri. Kwa hiyo unapopata fursa pia kuonana nao, kubadilishana nao mawasiliano, unaweza ukafika mahali pazuri. Kwa hiyo ninawasihi wasikae sana nyumbani.
Swali la mwisho, kila industry kuna watu wanakuja wanafanya kwa bila ufanisi, makanjanja umewaita.
Ndio.
Mmejipangaje industry hii ambayo inakuwa wasije wakaharibu?
Tuko katika ulimwengu ambao unataka competence based people, watu ambao wanafanya kazi kwa bidii na kwa ufanisi. Ndio maana biashara ya kuchakachua, vyeti feki, umeona hata Mheshimiwa Rais anapambana navyo, wafanyakazi hewa, hivyo ni vitu ambavyo saizi wapiga dili, ni vitu ambavyo vinaondolewa saizi kwenye system. Kwa hiyo kama mtu yote ambaye pia anataka kuwa mneni mzuri, aache kuchakachua, awe kweli anatoka anafanya jitihada za ziada kuhakikisha kwamba anakuwa mtu bora. Ukitaka kuwa mtangazaji uwe mtangazaji bora, ukitaka kuwa mkulima uwe mkulima bora, mfanyakazi bora. Ndivyo ambavyo mfumo unaweza pia ukakusupport. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuhakikisha kwamba watu wanakuwa competent katika kitu ambacho wanaofanya.